Ya sikioni ni kama linakuwa linaziba. Na kuombea huo ugonjwa usikukute katika jina la Yesu. Umeolewa?
Napenda kuolewa lakini ndio bahati sina.
Sio bahati sina. Naona hivi, naona hivi tena naona hivi. Umeelewa nini? Si mmeelewa watu wa Mungu? Naona hivi afu naona hivi.
Unaona hivyo. Ndio, Afu.
Naona hivi tena.
Mimi nishaelewa.
Kwa hiyo inakuwa kama mara ya ngapi?
Yaani inakuwa kama mara ya tatu, si mara ya nne.
Mara ya nne. Basi nakuombea saa hizi.
Niombee.
Mimi sikujui.
Ndio.
Lakini mimi nimeona pete inatoka kidoleni inaingia. Inatoka kidoleni inaingia. Ndoa zinakufa. Ulishawahi kwenda Morogoro au unapafahamu?
Morogoro ndo nyumbani.
Ndio nyumbani. Unapafahamu msemo anasema, unapafahamu msemo anaitwa Msamvu?
Eh, napafahamu.
Ushawahi kwenda? Ulienda kufanya nini?
Ndo nyumbani.
Ah, ndo nyumbani Msamvu. Shida yako ambayo inaendelea kwenye masuala ya ndoa. Naona issue inatokea Msamvu. Kuna mtu ambaye alikuwa amefunga jina lako, wakafunga uzao, wakafunga na kwenye ndoa. Shika tumbo. Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema tunamtabiria.
Tunamtabiria Kupata ndoa Yenye kudumu.
kupata ndoa. yenye kudumu. Na uzao.
Na uzao Wenye kudumu.
wenye kudumu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
I don't know why I'm seeing, naona gari kubwa. Naona magari haya makubwa haya. Namuona mtu kama dereva. Ushawahi kuwa kwa dereva?
Ne, nilimsomesha mimi mwenyewe.
Umemsomesha, ameshapata ajira na akakuacha.
Tumeachana kwa anika.
My God. Kumbe watu wanasomesha kabisa. Ah, msisomeshe. Ulikuwa unampenda sana. Mungu ananiambia nikwambie msamehe. Sababu uliweka matarajio makubwa kwa mtu huyo. Lakini mwisho wa siku kuna mambo yameenda ambavyo sivyo. Mungu atakuletea mlango mpya na utashuhudia jambo kubwa. Kama jina lako lilivyo nuru, ndivyo naiona nuru mbele yako.
Amen.
Na inakwenda kuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Chapia Bwana Yesu makofi.
Amen.